Kwenye sura yako itakufia sana. Angalia na kuambia dada, uniambie mafuta gani uko na pakala. Wewe mwambie Yesu alisema neno juu yangu mpaka atafanya nini? Ataitimiza tu. Haleluya. Haleluya. Bote waseme vyenye wanataka, lakini we Mungu aseme na vyenye anapenda. Najua siku tuko kule chini, Mungu yenye mko mnasia mule vifanyike vile vile kwa jina la Yesu. Tuko muibada. Mimi naona mtoto wangu mwana toka muibada, baba kana kama anamkamata, akumba alikuwa anamchungia kuibada, anamkamata, anampiga, anamvula mango mbele ya watu, anampiga sana sana, anampiga sana, anamwambia hivi, kumwa ile kanisa ya Baframaso ya balozi, hautajifariaka, hautaolewaka, hautapata kitu hata kimoya mu maisha yako. Kama mimi njo baba yako, hautafaa kitu. Haleluya. Alipofika muibada, mwenye walila masaka wa kwanza ni wewe. Jo. Vie. Mungu anasema se hapa Mungu atakuheshimisha. Usitoke mwa kanisa. Haleluya. Akakamata naye hatua akasema hivi banasema hivi na mimi natoka kwetu. Pasere mtu mubaya iko naambia batoto watoke kwabo. Oh, ndio pasere gani? Haje nini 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 nini. Bo, habitanibeba kwa mganga, habitanivimbisha, niko nakula tu. Juu ni kigonjwa ni bwerewere. Juu alisema na wanyamaza. Apres enter. Jana niliona ndoa yake hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wale wote walimwambia hautalunga, wote akakuya, wote wakakuya wapi? Kundoa yake humu humu. Kama uliona watu yuko wanalia mndoa, haiko ni kukumbuka, bali sema hiki kitu. Bali sema hiki kitu njoo mie wala haiko histoire nansa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa tena kwa Bwana. Tuchapie ule Yesu makofi. Kiko kia nguvu ni nini? Bamoa banaenda kumlango, banakamata muya, banambeba, banaanza muimbia, banaanza muimbia. Balipofika katikati ya kanisa na waza bakiuliza ni mie wala kumbe mafuta ile walikuwa wanachemsha ilikuwa na kutufanya nini? Kutupanguza nini? Machozi. Na wewe usisikie vile watu wanasema, sikia Mungu anasema nini. Haleluya. Balipo mwanga Yohane bakasema kaka bwana kakajo nikambaya aka nikabumbafu aka, tufanye nini? Tumtobole macho. Akamtobola macho. Iko sawa, watu yuko wanakutobola macho, hakuna mwe iko na kuona, hauone na wewe vitu uko nafanya algre kutobolewa macho ukingali. Haleluya. Ukimwambia ile pembeni yako ni kingali tu. Hata mahali hali uko unaniona ni kingali. Umwambie hata ku dernière minute ni kingali tu ndaweza kitu hapa. Ni kingali ndaweza. Haleluya. Yohane banamwambia. Banaenda. Njoo kwetu lisoma. Bakambeba kisanga kia nani? Kia Patmos. Sasa anamfikisha kisanga kia Patmos. Kule kisanga kia Patmos njoo kulikuwa nyama zote za mubaya. Donc ilikuwa ni fasi pale ku Patmos, ilikuwa ni fasi kwa kupumzikia kwa manyama zote. Donc usiku nyama zinaenda mumai, mchana zinafanya nini? Zinasimama. Amen. Zinatoka wapi? Mumai. Zikaenda wapi? Zinaenda kukisanga kia Patmos. Kia kukushangaza ni nini? Ilikuwa ka mamamba, mafisi mai, manyoka za kabambi, mkila kitu ndio kilikuwa kinabakia pale.
Sasa saa Yohana alikuya na mamba na fisi na nyoka na kila kitu, hakuna kile kilitokaka. Haleluya. Ile nyama zote zikatii sauti. Apres kutii nikabakia pale, me zikanyamaza. Mi mamba sitoke, mi fisi sitoke, mi hakuna kitu cha kutoka. Balipoona jua inawaka, bakasema hivi magharibi na kwa zile nyama, tuende tuangalie kale kajo, tuone kama hakako tena. Biblia inasema pale njo kwenye akapata maono ya ufunuo. Njo akaenda akaona gisi dunia inafanya nini? Akaanza andika kitabu cha wanaita kitabu cha nini? Cha ufunuo. Yale Mungu alimwambia hautakufa na hauyaona nini? Hauyaona mwisho wa dunia. Akaiona, akaishi na akaiandika. Na we acha nikwambie, kila alizimishaka historia yako utaiona, utaishi na unaiandika. Kila mwenye iko na kubeba asema atakuua, yeye ataiona, yeye atakufa mbele yako, wewe utaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Niko naambia mtu mmoja hapa ambaye watu wako wanabeba kila kitu kile uko nafanya wanakuona kibaya. Ule Yesu ambaye ameniita hapa, aliyekwambia neno itatimilika, watu wabaya wote watashangaa, waliokutupa wataona sasa, wanakuanza soma historia yako. Ambia aliye pembeni yako, watu watasoma historia yangu. Haleluya. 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 Bengine baliandika vitabu 5. Baliandika vitabu 4. Yeye akaendelea sasa kuandika mpaka akaandika kitabu kikubwa na kizito mu vitabu vyote vya Biblia. Maana Ufunuo ndio kitabu kikubwa na kizito ambacho kinaandikwa Biblia. Wote kila mtu anafanya nini? Anaisoma. Kisha anasema kila mtu yeyote mwataonaka hivi akipunguza, akiongeza, mimi anaongeza kifo, anapunguza maisha. Ni kusema mwenye alikonklira Biblia alikuwa anamuita jina lake nani? Yohane. Maana yeye ndio alifika kwa wakati ambapo neno lilifanyika. Acha nikwambie, mwenye atafunga kizazi chako ni wewe. Mwenye kizazi chako kitajua ni wewe. Mwenye agano itafanyika kwako ni nani? Ni wewe. Haiko wale wenye hawana neno la Mungu, hakuna neno biko nayo. Wewe utafanya nini? Wewe mjamaa yako, wewe ndio uko na neno, na wewe ndio utafanya nini? Utafunga kizazi, na wewe ndio watasoma mkizazi, na wewe ndio watasema mkizazi, na wewe ndio watafanya kitu kikubwa mkizazi. Ninaambia mtu mmoja hapa ambaye walikatala kwao, wewe wakukatale, wakuloge, wakufunge, wakukandikie, wewe njoo uko na neno ambao Bwana alisema, na wewe ndio utakuwa na neno ambao la mwisho mjamaa. Haleluya. Mpaka kuwe wa mwisho ambao wa kwanza kusema neno mjamaa yako. Kama unaamini leo, mchapie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Yohane ndio anakuwa wa mwisho na ndio anakuwa wa mwisho kusema nini? Kusema kitu. Ni kusema wa mitume wote waliongea, lakini mwenye iko mkubwa leo kwa mitume kwa kuandika ni nani? Ndio tunasoma wa mwisho. Haleluya. Biblia inasema le plus jeune des disciples c'était Jean. Yeye ndio alikuwa wa mwisho. Yeye ndio alikuwa le plus jeune. Ndio alikuwa na âge moins presque na Yesu. Wengine wote ni bazee. Mais Yesu, malgré la jeunesse, malgré kukua wakiana, lakini Yesu akamwonyesha kwamba wewe ndio utaongea. Nikwambia hivi, usijikamate kama wewe ndio mwisho wa mjamaa, wewe ndio hausikilikani. Ambia hapo msipende mnisikilize. Mkinisikiliza Mungu hatafaa kitu. Mwenyewe mnyamaze tu Mungu aseme na mimi. Na akisema kwangu atafanya kitu kikubwa kwangu.
Nataka niseme mtu mmoja akuwe na decision siku ya leo, amwambie Mungu, ninataka minjo nikuwe nasema neno la mwisho mjamaa yangu. Hakuna bangine baseme minjo nikuwe nasema neno moja ya mwisho mjamaa yangu. Kama ni kazi bakuye banitafutia yako, kama ni vyakula kwangu, kama ni manguo kwangu, kama ni transport kwangu, kila kitu ninjo nikuwe nasema neno la nini la mwisho mjamaa yangu. Sema yawezekana. Sema yawezekana kwa nguvu. Sema yawezekana mara tatu. Chapia Yesu makofi. Unaweza semewa na maneno ya unabii na haitatimilika. Kwa nini? Nimalize kusema pale. Na hautaishi. Bwana asifiwe. Mungu alikwambia utalunga mwavri. Kumbe na ukaolewa mwavri, sifa kwa Bwana. Neno likatimilika. Jana kuya tena sele ingine. Hakwe wa kwanza kusema neno mjamaa yake na watu wamuone njo wa mwisho, dada wa mwisho na njo akwe wa kwanza wa mwabo. Sifa kwa Bwana. Kwa nini sasa neno ambao Papa Joshua bana kuambia pokea, pokea, halipokea na pokea moto? Kwa nini? Première chose, so, andika hiyo kama uko unaandika. Kitu cha kwanza, lorsque Dieu te parle, il est derrière sa parole pour l'accomplir. Naongea, wakati Mungu anaongea, anakuwa nyuma ya neno lake kwa kulitimiza. Sasa kwa nini wewe neno ambao wanakuambia kaitimilikaki? Première chose, unajiangalia unaishi utakatifu. Mwenye anakuona anaanza kuita masere, anakuita padiri, anakuita sijuai. Mara utoka kama nyumba, unaanza bakia mnyumba, mara utakuwa mwekunda, utakuwa mzungu mshambre yako. Uko na ngoa nini? Yale Mungu alisema, unabakia vile vile. Première chose, ça dépend. Binalinganisha na mtu aliyekupatia unabii. Unabisikia? Ça dépend de celui qui t'a donné la prophétie. Bwana Yesu asifiwe. Lorsqu'on te donne une prophétie, ça vient de l'Éternel. Mais pour que cette prophétie soit accomplie, il faut faire quoi? Il faut d'abord qu'il y ait quelqu'un. Mtu njo banasema mwenye anabeba mzigo. Ile mzigo anakuamba anakupatia hayo. Sasa anakupa ile mzigo directement. Nani mwenye mzigo ni yeye tu. Haleluya. Kitu cha kwanza, iko unakuwa na mtu ambaye anatoka kwa Mungu. Na haiko mtu mwanatoka kwa mwanadamu. Haleluya. Kuna difference ya mtu mwanatoka kwa mtu na mtu mwanatoka kwa Mungu. Haleluya. Mtu mwanatoka kwa mtu iko 100% homme. Haleluya. Mais mtu mwanatoka kwa Mungu iko 100% homme, 100% Dieu. Sio kama unasikia? Amen. Je vous dis ceci. Tuko na Pastor Josué hapa. Tunagombana. Après tunamaliza gombana, mimi nasema mwanangu, mwanangu, baba, Mungu ananiambia sana nataka kubariki. Havitafanyikiwaka. Unabisikia? Ni juu ya nini? Mimi niko kimwili tu. Lakini niko ndio wanasemaka parapanda. Bie vitakufikia tu vya kweli ni vya mbaya. Mimi vya mzuri havitakutumia kwa hata. Sio kama unanisikia? La bénédiction vient de l'Éternel. Mnasikia? Baraka zinatoka kwa Mungu. Oro Mungu akikutahiri tabiria, pokea. Hausikie kusimama banamwambia hata alienda wakamwambia bwanako Vitu vinatafanyika directement, vinafanya nini? Vinafanyika. Ni kusema katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, mtu akikuwa mtu Mungu, cela veut dire que njo banasemaka bouche autorisée. Tout ce qui va te dire vitakufuata. Na kitu kingine, usikwaziki yake mtu wa namna vile, shauri ile, usikwaziki yake mtu wa vile, usikuwe mshauri eh? Biko wanamsema mbaya, akisikia akinyamaza anakuua, akikwambia anakusauve. Je sais pas si tu me comprends. Mimi nasikilikana? Habisikilikana? Naongea hivi, usikwaze hayo, usiingie mukikao kebiko banamuongelea. Ukikuwa mukikao kebiko banamuongelea, uko naongelea Mungu. Iko saiki Musa, Miriamu na Haruni biko banaongea na Musa iko kumlima. Sasa Mungu anarudi anapiga nani? Anapiga ukoma Musa. Oro Miriamu nabii. Haleluya. Ni juu ya nini? Aliongea na mtumishi hakukuwa, memsi hakukuwa, Mungu yeye alikuwa. Nabii yeye wa bure bure, ndio tunasemaka mjumbe, ukimuongelea yuko naongelea mtu mwenzako. Sijui kama unanisikia. Akijua tu kama Nadine aliniongelea, iko mkikao kia kuniongea vibaya, kisha Nadine asikose kuniambia, akwambia ule mtu ambaye directement ule baba akikwazika tu, kama hakwambii anakufunga, hakuna kia kwako kitendeleaka. Atoende wapi? Atoende kumwezi. Mu vitu vya kiroho viko compliqué, très compliqué. Haleluya. Sasa habita, donc utakuwa ukiomba pahali upate, utaishi maprofesi zenye hazitatimilikaka. C'est que nous appelons quoi? Donc ma promesse non réalisée. Haleluya. Haleluya. Pale pale ngoja niba expliquer kitu kimoja. Elisha anatembea mkartie. Hakukuwa na lupala. Bana mwita Elisha Rupara, Elisha Rupara, Elisha. Watoto wote akaangalia hivi. Akasema, dubu muko wapi? Zikatoka mupori zikabameza bote. Akaenda na akabakia Elisha. Njo problem. Sasa ile kitu kenye kiko kuwe kitatimilika wakati kwanza uko en connexion na mtu ambaye Mungu alitia mbele yako. Kama unamwamini, unamsamini kama ndani mwake mna Mungu. Ndio pale kwa iko nasema katika mikono yako mko nini? Muko makanisa na muko ba malaika. Bale ile nyota zenye unaona ni malaika wa kanisa. Ule malaika wa kanisa donc ni envoyé. Donc lorsque Dieu n'est pas là, c'est celui qui représente Dieu dans cette église-là. Hallelujah. Bakikutenga ni kukusaidia. Ukifanya zambi na mchungaji aliona kama ulifanya zambi, ananyamaza, anakuwa kuliko kukwambia mimi nakutenga. Sio kama unanisikia? Akijua tu anje iko mimba, unaenda sala. Ukisikia hawakusema hawakutangaza, vyenye utapata ni utajipata wewe peke. Haleluya. Mimi nakwaza. Niko nakusaidia ili kote kotaenda usisikie vile vitu. Sasa nikusogee hata kama muda inaisha. Basi kama hatufundishane tutakuwa tunaomba pahali tubarikiwe, tunafanya nini? Tunapata shida. Tunafaa marato. Haleluya. Wakati ambapo mimi Kama wewe unaona ndani mwangu muna Mungu, sikuoblige ujue. Mewepe kwa naweza sema huyu mtu yuko na nani? Ndani mwake mko Mungu. Usiingiake miongoni mwa watu biko bananisema mbaya wala bananiteta, viwe vya mzuri viwe vya mzuri, umwambie habasemake baba, acha vile tufanye vyenye tuko tunataka tufanye. Ukipimo na ingia mbingu zikimwambia nawe hautapata kitu, batakutabiria venye ungepata inakuwa moto kukichwa chako. Haleluya. Haitoshi. Ni kusema wakati mtu ambaye iko na agano na Mungu anakutabiria kitu, bana yake sana, shikilia yake. Uko naenda mwambia vyenye uliniambia baba, mimi siyafani. Siyavipata. Vilikuwa mbona siyapata kitu? Hapana kusema sema nina muuzi, ulimwambia kwambie. Yeye ndio alijua kwa vilitoka mbinguni. Ulikuwa si yeye peke. Bwana asifiwe. Alivianza yeye peke. Eske wewe uliviona? Pastor Josué, pokea nyumba ya etage mbili. Wewe unaona na kazi inaishi. Pale uende mwambia papa, ile vitu viko wapi? Unasema Mungu ninabakia imani. Haiko vya imani. Utakuwa na imani na haukojo vyenye uko nakwambia. Mnavisikia? Njoo kisibi na kuwaka. Ulikuwa mbinguni. Yeye alienda mbinguni, wakaongea, wakadili, bwana shuka. Uende ambie ule bwana. Uende ambia fulani. Uende ambia Jackie, uende ambia Francine, uende ambia Ange. Haleluya. Ange na anasema niko mtakatifu vraiment, mimi hakuna kitu. Anarudia sasa, papa mie sione kitu. Siwaambie Mungu wako anifanyishie kitu mbio, haonekani kwa na maziba. Haleluya. Gisi hata mwambia na njoo kisina anaenda mulimwengu wa roho. Naye anakamata kile kekiko kinamwambia, anakiunda muyeye, anamwambia mtoto wangu mimi nakupa haki. Directement anakifanya nini? Anakipata. Inasikilikana? Hallelujah. Hallelujah. Il y a la différence entre les prophètes et les petits prophètes. Bale ba prophètes njo ba prophètes. Bengine tunabaitaka batoto nabii. Bale batoto nabii ni mtu. Aki munaweza chambana hapa mama. Mama Natali muna chambana hapa grave. Mengome ikifika hapa. Wanangu wanangu baba. Na anajazwa. Na atakwambia ni vya kweli. Mechunga havi. Utavitia msaka ama unatosha, unatia malo unatosha, unatia kokoti unatoka, unatia kukichwa unatosha, vyote vinafanya nini? Hakuna kile kitafanya nini? Kitatimilika. Ni kusema hivi, mbingu bisha toka. Havitarudia tena hako. Mungu hata vimrudiana. Mewewe kutimilika, haviwezi timilika hata. Haleluya. Haleluya. Na nikaongea hakuna wakati wote watakufanyizia deliverance, usitokake kwa walikufanyizia deliverance. Bale biko ule mwenye alikufanyizia deliverance, yeye ndio yuko yulu ya vile mizimu yonabeba. Mebuduru wako unafanya nini? Unatoka senisha kwa bie, ngwana mimi niende fanya cha kwangu, utacha kwako kule. Kitakushangazisha tu kule. Tusimame.